Na mwanamichezo, ni siku nyingine tena tunakuja kuangazia masuala ya kimichezo. Hapa ni maeneo ya Posta. Nimekuja kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka. Wao kwa upande wao watuambie nini kitatokea leo kunako mchezo wa Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons ambako mwananchi anakwenda kukabidhiwa kombe lake leo la ligi kuu ya kandanda NBC Premier League. Lakini pia nikukumbushe mwanamichezo kuwa michuano hii ya ligi kuu ya kandanda NBC Premier League inakwenda kutamatika leo siku ya Ijumaa, huku Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Coastal Union. Mashabiki wanatamani kufahamu Mayele ama Saido Ntibazonkiza, nani atachukua tuzo ya uchezaji bora? Lakini pia mashabiki wanatamani kufahamu kwamba Young Africans wataweza kuchukua kombe la FA Azam Sports Federation Cup. Yote hayo tutakwenda kuzungumza hapa na mashabiki. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Director Mlindwa. Karibu. Haya, mimi nakaa wapi sasa hapa? Katikati eh? Mwanamichezo, hawa hapa ni watani wa jadi, huku ni Simba Sports Club, lakini huku ni Mwananchi Dar es Salaam Young Africans. Nakwenda kuzungumza nao hapa. Tuanze na upande gani? Kulia ama kushoto? Eh?
Vyovyote unavyoona wewe.
Nianze na wapi?
Walikofeli wa kushoto.
Wa kushoto, feli. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Naona jezi ya Simba hapa ndani.
Kweli.
Tuambie, mmepoteza kombe la ligi kuu ya mabingwa na Young Africans wanaenda kulitwaa kombe hilo Mbeya siku hii ya leo dhidi ya Tanzania Prisons. Baada ya mchezo kumalizika watachukua kombe lao. Pengine kama shabiki wa Simba una lipi la kuzungumza dhidi ya hili?
Ni moja ya mchezo kwa sababu Yanga walikaa miaka 4 hawajachukua ile kombe. Sasa na wao kuchukua kwa miaka 2 ni moja ya mpira. Waache wakachukue, ni moja ya mpira.
Mbona kama mmepoa hivi?
Kupoa hawezi Simba na Yanga kapoa. Simba na Yanga kupoa hiyo muondoe, kwa sababu mwaka huu, mwaka jana amechukua, lakini mwakani atuache kidogo na sisi tufanye yetu.
Mwakani tena hiyo. Na watani walienda kucheza dhidi ya USM Alger na matamanio ya watu wengi yalikuwa ni kurudi na kombe, lakini badala yake wakarudi na medali za kafu. Hili unalizungumziaje?
Ndio kilichokuwa cha kwao. Kombe si la kwao. Kombe ala la wale Naija. Wao tu walikwenda kama kuwakilisha, kwa sababu matokeo tayari yalishaonekana hapa. Walishafungwa hapa. Kule walikwenda kama kuwakilisha. Kwa hiyo kurudi na medali ndio walichotaka wao, lakini kombe lilikuwa si la kwao.
Walikuwa hawana vigezo au nini kiliokwamisha?
Kwanza alikwambie hiyo kuingia kwenyewe ilikuwa kama vile mwandazimu kumsukuma mlevi.
Bwana unasikia huku lakini mwananchi unasikia lakini? Ilikuwa
kama mwandazimu kumsukuma mlevi. Kalewa, kamsukuma kadondoka, ndo wao wamefanikiwa.
Wameponea chupuchupu. Na leo mnaenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Pengine utakuwa ni mchezo namna gani na mashabiki wanatamani kumuona Saido Ntibazonkiza akiweza kuwa kinara wa mabao ili kuweza kuchukua kombe, kuchukua tuzo za ligi kuu ya kandanda NBC Premier League.
Kwanza niseme mchezo wa Coast na Simba utakuwa mchezo mzuri. Kuchukua kiatu ni baada ya mchezaji mwenyewe kufanya kazi yake kubwa, juhudi zake, na kama kweli anakihitaji, na Coast ni timu tu kama ya ligi kuu, anaweza kumfunga akachukua.
Na unadhani mnatakiwa kuwa na tahadhari gani dhidi ya mechi hii?
Tahadhari ni uwezo wa mchezaji mwenyewe na timu yenyewe anayocheza nayo. Kwani juzi hapa Simba kashinda 5.
5.
Wale watu walikuwa na uwezo 6.
6,
Wale watu walikuwa na uwezo.
5 za nini?
Kashinda 6 5 za mchongo.
Ni kweli?
Ungemuuliza mchongo ulikuwa mchongo wa nini?
Mchongo ulikuwa mchongo wa nini?
Kutaka kutengeneza mipango ya Saido awe mfungaji bora.
Kumbe ni mipango ambayo imesukwa. Mzee anasema mipango imesukwa.
Sasa kama mipango imesukwa, na maana polisi alitaka ashuke daraja yeye. Polisi ni timu ya ligi kuu na yeye kaingia katika mpango wa ligi kuu. Leo mpige bao 6 ashuke daraja, yeye kupaa kucheza ligi kuu hataki.
Wewe unaona bato hili la Mayele na Saido linakwenda kumalizika vipi?
Akumalizika mwisho wa msimamo leo kwisha kwa ligi ndio tutaelewa nani zaidi kati ya Saido au Mayele.
Nani ni bora Ndio. Wewe unaona nani ni bora hapo?
Mimi ningesema Saido ni bora kwa sababu michezo michache aliocheza, lakini kaonesha uwezo mkubwa kuliko aliocheza michezo mingi.
Sawa sawa. Mwananchi, tuambie sasa kwa upande wa mwananchi hapa, yeye atuambie wanakwenda kucheza leo na Tanzania Prisons huko Mbeya. Mambo vipi?
Mambo poa.
Tuambie leo mna mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Leo tunaamini tunaenda kukamilisha ratiba. Kama ni ubingwa tayari tushauchukua, ina maana kwenda kukabidhiwa tu rasmi kombe.
Ubingwa wa ligi kuu.
Ubingwa wa ligi kuu.
Mpaka sasa mnatembea kifua mbele.
Bado tunatembea kifua mbele kwa sababu kwanza tumecheza ligi kubwa Afrika. Umeona shirikisho na tumefanikiwa kucheza fainali na tumepata, japokuwa tukupata ubingwa, lakini medali tumevaa.
Medali za CAF.
Za CAF.
Na mmefanikiwa kuingia Ikulu.
Tumefanikiwa kuingia Ikulu kupata na chakula cha jioni na mama.
Kwa mara ya kwanza,
Kwa mara ya kwanza Tanzania katika nchi.
Mwaliko ulipata?
Mwaliko nilipata, lakini sikuwa na nafasi ya kwenda kwa sababu ya majukumu.
Okay, sasa leo ndo siku ambayo michuano hii ya ligi kuu inakwenda kumalizika rasmi siku hii ya leo, na timu nyingi, timu karibia zote zinakwenda kuchuana leo. Mmejiandaaje dhidi kukabiliana na Tanzania Prisons?
Hii ni kitu chepesi kwa Yanga kwa sababu Yanga ina timu nzuri. Kama utaifunga kipindi cha kwanza, basi tegemea itasawazisha kipindi cha pili hata na kuongeza pia, kwa sababu ina wachezaji wazuri, kocha mwenye maarifa mazuri, umeona hii. Kwa hiyo ni kwa ujumla Yanga ni oya oya yani.
Oya oya. Ehe. Sasa baada ya kukabidhiwa kombe pale Sokoine Mbeya, mnakwenda sasa kutoka nalo pale airport mpaka Jangwani. Ehe, mashabiki mmejiandaaje kulipokea kombe pale Jangwani?
Mashabiki tuko vizuri kwa kweli kwamba ni furaha iliyoje yani. Sababu kwanza hapa nilipo mwenyewe peke yake na furaha kabla hatujakabidhiwa.
Kabla hamjakabidhiwa.
Sasa sijajua kwamba shamla shamla itakayotoka kule huko njiani itakuwaje kwa na kwa wenzetu wa nani wanaitwa nani hao?
Nani hao?
Hawa makolo hawa. Si sura zao wataziweka wapi?
Pengine una kipi cha kumwambia sasa mpinzani wako na yeye aungane kwenye gurudumu hili ili kwenda kupokea timu?
Tunamkaribisha kama tulivyomkaribisha kwenye chakula cha jioni na mama hapo. Itakuwa vizuri na wao pia hata wakijumuika, hata wakinuna lakini wawepo.
Chakula cha kwako wewe mwenyewe umealikwa na Simba Boy, chakula cha kwako uliandaa Jangwani kile chakula.
Tuambie sasa mna
Yaani hata wakinuna lakini japokuwa wale wajue tu kwamba leo watu wanakabidhiwa kombe.
Wanakabidhiwa kombe. Na pengine hawa timu pinzani una kipi cha kuambia sasa? Yanga imekuwa kama mfano wa timu ya kuigwa. Wameenda wameshiriki michuano hii ya CAF, wamefika mpaka final na mwisho wa siku kile ambacho wamekipata ni medali za CAF. Pengine hizi timu zinatakiwa sasa hivi kujifunza nini kupitia Young Africans?
Wana nafasi ya kujifunza kwa Yanga kwa sababu kwanza waangalie usajili, wachezaji ambao wanawachukua. Umeona hiyo? Alafu kuna vitu vingi vya kujifunza kwa Yanga, kwa timu pinzani, hasa hao wenzetu Makolo, kwa sababu walitamba sana kwa kufika robo fainali 4. Umeona eh? Robo fainali 4. Wao pale wakachukulia ndio kikomo, na maana Yanga kufika pale hawawezi. Isipokuwa Yanga lengo lao ilikuwa kuingia makundi. Lakini makundi tumefanikiwa, tumepita, tukaingia kwenye mtoano, tumepita, tukaingia kwenye robo fainali, hatimaye nusu fainali mpaka fainali.
Na sakata mtazamaji la Faisal Salum limekwisha kumalizika. Uongozi wa Young Africans imekubali kumruhusu Faisal Salum kwenda katika timu ya Azam FC. Pengine kama mashabiki hili kwenu limekaaje?
Kwangu mimi alikuwa baya kwa hilo, kwa sababu kwanza hatukuwa naye muda mrefu na timu imepata mafanikio. Umeona hii? Liko wazi, yani kwamba halina shida.
Halina shida.
Swala la kuondoka Faisal ni swala la kula chakula cha Ikulu. Amri imetoka kwa rais, wao wenyewe wako bado wanamhitaji.
Lakini wewe kwa upande wako wewe unalizungumziaje wewe kama wewe?
Kwa sahihi kwa mchezaji kudai haki ya msingi. Kama mchezaji mkubwa analipwa milioni 5, inakuwaje aendelee kucheza kwenye klabu ile hata kama ana mkataba? Kwa hiyo amri imetoka. Ile ilikuwa kama vile kusisitiza tu, lakini amri imetoka. Mimi naondoka.
Na mtazamaji, shukrani sana. Na mtazamaji wa Manara TV, hao ni watani wa jadi. Huku nilikuwa na shabiki wa Young Africans, lakini hapa nilikuwa na shabiki wa Simba Sports Club. Utakumbuka kuwa michuano ya ligi kuu ya kandanda NBC Premier League inakwisha kumalizika siku hii ya leo Ijumaa, na Young Africans wanakwenda kukabidhiwa kombe lao la ligi kuu ya NBC pale Sokoine mkoani Mbeya. Manara TV itakuwepo kukujulisha ama kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea mkoani huko Mbeya mpaka hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Mlindo wa Shots. Nikutakie siku njema.